Mawaziri wa mambo ya nje wa Iran na Saudi Arabia wamekutana kushauriana huko New York, Marekani, ambapo wameenda kwa ajili ya mkutano wa kimataifa. Mawaziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na wa Saudi Arabia wamezungumzia hali mbaya ya ukanda wa Gaza inayosababishwa na kuendelea kwa mashambulizi ya kinyama yanayofanywa na utawala wa Israel chini ya Netanyahu, waziri mkuu. Wapalestina zaidi ya 41,431 wameuawa na 95,818 wamejeruhiwa hadi sasa katika mashambulizi ya jeshi la utawala wa Israel katika maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza yaliyoanza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Mashambulizi hayo ya kinyama yanaendelea licha ya upinzani mkubwa wa kimataifa. Kulingana na shirika la habari la IRNA, Said Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambaye amekwenda New York kushiriki katika kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA, amekutana na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan, ambapo wawili hao wamejadiliana masuala ya pande mbili ya kieneo na ya kimataifa ikiwemo hali mbaya ya ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Saidi Abbas Araghchi aliwasili New York siku ya Ijumaa akiongoza ujumbe maalum kwa lengo la kushiriki kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wakati akijadiliana na mwenzake wa Saudi Arabia, wamejadili namna ya kutatua mgogoro unaozidi kufuka kila kukicha katika ukanda wa Gaza. Katika siku za hivi karibuni, Saudi Arabia kupitia mwanamfalme Bin Salman alisema kwamba hawakubaliani na kile kinachotendwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya kuua raia wasiokuwa na hatia, na kwamba wataondoa ushirikiano na taifa hilo la Israel na hawatashirikiana nalo katika masuala ya kidiplomasia. Na wakati huu anakutana na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, ambao wanazungumzia pia masuala hayo ya ukanda wa Gaza, na kwamba watachukua hatua ya pamoja katika kuhakikisha wanatatua mzozo huo, ikiwa ni pamoja na kulitenga taifa hilo la Israel ambalo mara kadhaa mataifa mengi yamekuwa yakionya juu ya kuendelea kwake kuwarushia makombora raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameongoza ujumbe wa ngazi ya juu wa Iran. Amewasili katika uwanja wa ndege wa John F. Kennedy mjini New York siku ya Jumapili kwa ajili ya kushiriki katika mkutano mkuu wa 79 wa Umoja wa Mataifa UNGA. Katika safari hiyo, mbali na kushiriki na kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Pezeshkian atahutubia pia mkutano wa mkataba wa zama zijazo, na pia atakutana na wakuu kadhaa wa nchi zinazoshiriki katika mkutano huo wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kabla ya kuondoka Teheran, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alisema anatumai kwamba ataweza kuwa sauti ya watu wa Iran na pia kuwa sauti ya kutetea haki na uadilifu katika safari yake hiyo ya mjini New York nchini Marekani. Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza hali ya wasiwasi inayoendelea huko katika ukanda wa Gaza, na kubwa ni juu ya vifo vya wale wasiokuwa na hatia, raia wa kawaida. Wakati huu Israel imetangaza katika baadhi ya maeneo, kwa mfano Lebanon, kuwaondoa raia katika maeneo waliopo na kuelekea katika maeneo ambayo yatakuwa na amani zaidi, ili tu waendelee kurusha makombora yao na kupambana na makundi ikiwemo Hezbollah. Mtazamaji, una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.